Taarifa nilizisikia na baada ya kufuatiliwa na source ambayo namwamini aliniambia ni za kweli. Ilisemekana Misso Misondo alikuwa anahitajika na Chris Brown. It's either kwenye video au kuzunguka nao kwenye tour ya 1111 ambayo mpaka sasa hivi bado inaendelea. Na kwa taarifa ambayo nilipewa ilitakiwa ni mwezi wa 3 mwaka huu Misso Misondo asafiri kuelekea Marekani. Kitu gani kili happen mpaka hii kitu haijafanikiwa kwa muda huu? Au ni kitu ambayo inakuwa planned kufanyika baadaye?
Ujue kwanza wenzetu wanaendesha mziki kiutofauti sana. Mziki kwao una mipango mingi sana. Kwa mfano tour ya Chris Brown, mi ninavyoamini kimpango ilikuwa tayari imeshapangwa na iko sealed. Kama Chris alionyesha interest ni kwamba maybe next time naona kuna mtu ambaye naweza nikafanya naye moja mbili tatu. Umeelewa? Inawezekana kweli kulikuwa kuna hayo aina ya interest hapa na pale, lakini nadhani kinafasi haikutakiwa itokee mwaka huu. Maybe next time it will happen, kwa sababu naamini ile tour ilishakuwa structured, ilishakuweka kila kitu. Lakini uzuri wa Chris Brown, ana mapenzi ya moja kwa moja sana na Afrika. Ameonyesha hiyo Nigeria, ameonyesha hapa South Africa. Kwa hiyo naamini it's a matter of time, tuendelee kufanya miziki mizuri, tuendelee kuipa nafasi Singeli. I'm telling the truth. Tutakuja kupata international collaboration kubwa soon na tutafanya matua makubwa nje kwa sababu they need it, kwa sababu tunabadilishana. Ujue collaboration tafsiri yake ni moja. Ukiacha kubadilishana audience, mnabadilishana sound. So hatuwezi kufanya sound ambazo wenyewe wanafanya alafu tukasema tuna collaborate. Mna collaborate kwa vitu ambavyo mwenzako hana na wewe una, mnaviweka pamoja ili kuongezeana. So unaelewa? That's the meaning. Ndio maana huwezi kukuta mwanaume na mwanaume wameoana. So umeelewa? Kwa sababu wote wanafanana, so they can't collaborate. Kwa vitu ambavyo viko opposite ndio vina.
So hii taarifa ya Chris Brown kumtafuta Misso Misondo ni issue ya kweli?
Sina uhakika naye sana kwa sababu mimi hajawahi kuniambia, ila najua kulikuwa kuna some communication, lakini kuwa kwenye tour sina uhakika.
Unapozungumzia maendeleo kama haya ya Misso kutafutwa na Chris Brown, I'm 100% sure meneja Kandoro lazima uwe involved, sababu ndio mtu ambaye unawatoa wasanii wa Singeli huku na kuwapeleka international. So mimi natamani tu kufahamu taarifa ni ya kweli au haikuwa ya kweli?
Yani to be honest, nakuwa mkweli kidogo, mimi nachojua kulikuwa kuna interest, lakini sikufikia kiwango cha kujua kwamba Chris alikuwa anamtaka Misso kuwa kwenye tour. Lakini katika hali ya kawaida hivi Chris akiwa anamtaka Misso kwenye tour, hivi kitu gani kinaweza kutukwamisha sisi tusiende kwenye tour? Kwa sababu that is another golden opportunity. Hamna mtu atazuia hiyo. Umeelewa? Na kitu ambacho kila mtu anatamani kitokee. Kwa hiyo nadhani ni vitu tu vilikuwa vimetokea tu, lakini tuone, tuombe Mungu.
Spotlight.